Ladies and gentlemen, your TV experience just got more real. This is Jalang'o with the Money. Let's make some cash and have loads of fun. Hosted by the super MC, super comedian Jalang'o.
A very good Sunday evening to you. If you're tuning into KTN, you're right on time for the amazing program. This is Jalang'o With Are you ready? Are you ready? Thank you, thank you, thank you so much. New year, new things happening. We are loving what is happening in the country so far. The youth are making themselves great each and every day. Tuko tayari? Can we officially start the program? Are you ready to have fun? One more time, they wowed you last week. They want to wow you today. And I want you to put your hands together for the amazing, creative Kenyans. Twende kazi. One more time, twende kazi. DJ Kamjo.
My only uncle, Ondiek Raracha, Ondiek ang'o? Ondiek Raracha. Ondiek ang'o? Ondiek Raracha. In heaven, just sitting at the right hand of God. Do you know what we will do? Do you know what we'll do? Do you know what we'll do? We'll finish our
That is what we are talking about. Any talent that you have. If you are a group back there, huko mtaani, nyinyi ni group mnafanya kakitu hivi na mnataka watu waone, the only platform is to be at Jalang'o with A. Hawa say, hebu salimieni watu wako nyumbani kwanza. Geuka pale usalimie watu wako, watu wa nyumbani, watu mnaitwa, wanataka mukuje. You be part of this great audience. You get a chance to learn, a chance to share. Muko tayari kwa pesa? Let me see your cards. Let me see your cards. Let me see your cards. How many of you got a chance to get an ATM card? Zinaitwa ATM card. Wacha tu koroge. Ehe.
This is the heat on Jalang'o with the Money.
Number 69. Number 69 uko wapi? Number 69 uko wapi? Karibu, karibu, karibu number 69. Number wapi makofi? Twende hapa. Toa baridi. Thank you so much. If you're watching this show for the first time, the first segment is called The Heat, a chance for one great guy, number 69, to defend 10,000 Kenya shillings in cash. 10 easy questions, 10,000 in your hands. Umewahi shika 10,000 kwa mkono? Bado. Sasa shika. Sema moja. One. Wapi makofi yake? Nusa kama ni pesa ya kweli. Unaitwa nani?
Gideon Musyoka.
Gideon Musyoka. Gideon. Watindata.
Nesa.
Watinda nesa. Wewe ufanya nini siku ya kawaida? Your daily routine. Unafanyaga nini?
Mi hufanya comedy.
We ni comedian? Kabla hata sijakuuliza swali moja, piga joke moja hapo. Piga joke moja. Piga joke moja tuone.
You see, my name is Gideon the Drunk. Let's have a round of applause for our DJ. DJ ikienda ikibamba sana tunasema wewe wapi nduru? Ikibamba sana wapi? Na ingekuwa ni Kibaki. Ikibamba sana kubafu. Now our current president. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I can see the sound of whoo because the big mouth of yours can only produce hizo. Thank you, thank you. Na ingekuwa ni our current president, ikibamba sana. Karibu chai.
Karibu chai. Wapi makofi yake?
Karibu chai, karibu chai.
Ikibamba sana karibu. Thank you, thank you so much.
Na ingekuwa ni baba, ikibamba sana.
Kitendawili. Thank you so much. Sasa comedy itabidi wachane nayo sasa. Tuanze na maswali. Sawa? The chemical formula for oxygen is? The chemical formula for oxygen is?
O2.
Wapi makofi yake? Thank you so much. Nimekuwa nikisema hapa vijana wasivute bangi, si ndio? Wasivute bangi. The scientific name for bang is?
Cannabis sativa.
Wapi makofi yake sana? Weka mbele. Tuendelee ama tusiendelee? To a lion is a den. Pali lion inaishi ni den. A den of lion. Unajua den of lion? Ya umbwa ni? Nyumba ya umbwa inaitwa house. Wacha kuangalia watu. Nyumba ya umbwa inaitwa
Nyumba.
Ndio. Ati nyumba ya umbwa inaitwa nyumba.
Wewe ni comedy utafanya. Inaitwa Kenneth. Wapi makofi yake? Pole pole sana. Who is the current Chief Justice of Kenya? Silence. Who is the current Chief Justice of... Wacha kuniangalia wewe, wacha kuangalia watu. The current Chief Justice of Kenya.
Muturi.
Muturi. Muturi. Muturi. Oh, leta pesa. Ehe. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Umeshakuwa kwa shule? Uliwahi kuwa kwa kwaya? Uliwahi imba? Give me the four voices found in a choir. Four main voices found in a choir. One.
Alto.
Oh, oh.
Alto.
Oh, oh, oh. Oh.
Alto.
Eh?
Alto.
Alto.
Soprano.
No water.
Soprano.
Soprano.
Bass.
Bass.
Tenor.
Tena wapi? Thank you so much. Ongeza 1,000 kwa mfuko. Ehe, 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 ehe. Ehe. Tuendelee ama tusiendelee? Good, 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 good. The national anthem. E Mungu nguvu. Endelea.
Yetu ilete bara.
Aya, kata. From which tribe did that song originate from? The national anthem is from which tribe? Niangalie, wacha kuangalia watu. From which tribe? It was created from a lullaby. From which tribe? What lullaby?
Luo.
Ladies and gentlemen, it gets serious in here. We ngoja. Ni comedy unafanya ama ni answers unapeana? Unajua wewe ni comedian, labda ni comedy unafanya.
Answers.
Leta. Wajaluo hawajawahi imba national anthem. National anthem ya Kijaluo ingekuwa ya Kijaluo, si ungesikia samaki, laptop, iPad. Ingekuwa hapo ndani. Wacha mtoto akuje muulize swali moja. Ehe. Unasoma wapi? Unasoma wewe, unasoma wapi? Ulisoma wapi primary?
Matu.
Matu. Oh, Matu. Uko na swali yake moja unaweza muuliza? Uko sure? Kwa sauti?
Who was the first president of Kenya?
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, wapi makofi? Hiyo imekuwa rahisi. Hiyo imekuwa rahisi. Nataka jamaa moja huko nyuma, hapa mbele sitawahi wapatia chance. Mnapiga wasichana hapa. Kuja hapa basi muulize. Kichwa ndio Mungu alikupatia. Basi songa karibu.
Gitima Kamago.
Hello, mister. Mi naitwa Richard, natoka California, Isich. Jina halisi la mzee Ojwang ni nani?
Bana. Hiyo bado. Ojwang mzee.
Ojwang mzee. Jina halisi ya mzee Ojwang ni nani?
Benson Wanjau.
Benson Wanjao. Mpatie shilingi 1,000 kwa mkono.
Sawa.
Thank you so much. Lazima ukuwe ni mtu chap chap, eh? Ati comedian. Ongeza line moja, joke moja hapa. Ongeza tena ingine. Na usikuwe mlevi sasa, piga ukiwa
Aya, mnajua kwa nini tourists hawakuji Kenya?
Hatujui.
Ni zile ngoma tunacheza kitambo, tulikuwa tunacheza peaceful song. Jambo, jambo Kenya, habari. Lakini saa hizi, muziki inachezwa fimbo ina fimbo.
Chapa.
Leo kutawaka moto fire. Akisikia tu fire, hawezi lala kwa restaurant.
Thank you so much. And we're not just giving money here in the studios. Tuko huko nje on street money. Quick challenges, quick dares, make quick quick cash. Na nawaambia tunakuja kila pahali. Watu wakifika wakuambie hii ni timu ya Jalang'o with the money, unachangamuka, unapata pesa yako kwa haraka. Let's see where the team Jalas walikuwa wakipatiana pesa. This is the street money on Jalang'o with the. We will be right back.
This is Street Money on Jalang'o with the Money. It's Street money. Street money. Quick challenges, quick cash. Quick dares, easy money.
Leo tumetembea mpaka Mutindwa na hatuuzi za kumi kumi, beba kumi, hapana, ni beba thao mbili. Leo tunataka kuona watu wa Mutindwa kama wataweza kuchukua thao mbili za bure bure tu, hata hatuna challenge mingi, ni ka challenge kadogo tu, tuone kama watu wataweza kupata thao mbili. Leo tunataka kuona kama watu watajua kuname samaki. Kitu rahisi sana, parts za samaki. Tunataka kuona macho yake, sijui mabawa yake, watu wapee mabawa yake, mkia yake wenye inaitwa. Na hiyo ndio challenge yetu ya leo hapa Mutindwa. Kipindi ni Jalang'o with the Money na mimi ni wenyu Man Ndoch. Wacha tuone kama kuna mtu ako tayari. Shika hii. Kipindi ni Jalang'o with the Money. Tunakuletea pesa. Shika. Haya, nani anasema anachagua? Huyu ndio alisema aeke kizungu ya primary. Haya. Ehe. That is tail. Ehe. No, you right, you right. You name and right. That is tail. That is fin. That is Ai, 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 ai. Tulipatia mwenye samaki. Woo! Na hii inaenda haraka sana. Wewe sio jarabuone. Eh? Hii kitu umezaliwa nayo wewe. Hii kitu venye naona. Hii kitu umezaliwa nayo. Hii kitu umezaliwa nayo. Nose. Nostril. Hey, mimi ningeandika nose. Bado achela rio adeka ngwen, bado angwen. Hata ario bado. Hata adek bado, adek bado. Adek na angwen bado. Hakuna kumalizia. Haya, anasema amalizie, umeshindwa. Haya, sisi tunafuta sote, tunafuta sote. Tuone kama kuna mtu atamalizia. Nani yuko tayari? Haya, twende kazi. Hiyo ni nostrils, nostrils. Ehe. Hiyo ni scales. Hiyo ni fin. Eh? Hey! Hey, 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 hey. Huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Awe ni mwalimu. Thao mbili amejishindia. Thao mbili. Mama, angalia pale, hii kipindi naitwa Jalang'o iko na pesa. Sema Jalang'o with the money.
Jalang'o with the money.
Na segment inaitwa Street Money.
Street money.
Street money, pesa ya rahisi. Si thao mbili ndio hizi pesa za rahisi. Wacha sasa tuende tukanunue samaki ya ukweli tukule na hii thao mbili.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
Thank you, thank you so much. Wapi makofi ya DJ Kamjo. The next segment is called Entrepreneur of the Week, a chance for you out there to listen to what these youth are able to do with themselves. Sindio? Let's see who gets a chance to come on stage. Twende kazi. Ay, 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 ay.
Entrepreneur of the Week on Jalang'o with the Money.
Number. I want number 67. Number 67. Number 67. Wapi makofi yake? Thank you so much. Hebu nione kadi yako baba. Thank you so much. 67. The segment is called the Entrepreneur of the Week, a chance for the youths here to share with us what they can be able to do with an investment of 100,000 Kenya shillings. Three people come on stage, they compete. 5,000 bob to the best idea, 1,000 shillings for the second of the first and the second runners up. Let's see who gets a chance also to get on stage. Na hakuna kukuja hapa na business ya kuuza manguo, umesikia? Na maziwa pia tumeuza ya kutosha. Haya. Let's see who gets a chance to get here. Let's get a chance. Number 4. Wapi makofi yake? Thank you so much. Thank you so much. Number 4. Then let's see you. Let's see who gets the chance. Angalia wa wanaomba.
Finally, we have a competitor that is number 20. Number 20 uko wapi? 20, where are you? Number 20, thank you so much. Umekaza ya kutosha, umepata chance ya kuingia. Thank you, thank you so much. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Julius kutoka Kabete.
Julius Wakabete. Wapi makofi ya Julius Wakabete? Aya, patia huyu pia tupate kumjua. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Kevin Kiplagat kutoka Starehe.
David Kiplangat. Yamune. Yamune.
Missing.
Missing. Unajua msichana mkale ukimsalimia tu tayari una miss. Anakujibu unanimiss. Habari Cheruto, missing. Bas, patia huyu. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Bismarck Mairura kutoka, yes, kutoka Ngumo.
Bismarck Mirura kutoka Ngumo. Wapi makofi ya Bismarck? This segment is simple. Unajua kila siku wewe usema mazee, wewe utamani kushika pesa ngapi uanze nayo kitu ya kufanya?
100K.
100K.
Yeah.
Nikikupatia 100K saizi utafanyia nao nini?
First of all, nitakomboa kaka nyumba, a one room room. Say unajua lazima ulipe deposit, that's 20,000. Then I will spend another 40,000 to buy a pool table. And then that's now 60. Then the remaining 15 nitanunua in system. Alafu the remain zimebaki 25, 5,000. I'll use that for kupimp, nitapimp hiyo room. Nitaiweka, yeah, and then the remaining 20,000 I'll buy drinks, eh? Yeah, pombe, something like that.
Watu wajienjoy wakicheza pool.
Watu wajienjoy wakicheza pool.
Thank you so much. Wapi makofi yake? Bismarck kwa Ngumo, si ndio? Thank you so much. Keep luck. Keep. Sema baba.
When I'll get 100,000, in remote areas like in Turkana and Pokot, the people don't get access to medicine. So I'll start a automobile dispensary to enable those people.
Uchukue pikipiki, uweke madawa nyuma, usupply Panadol.
Yes. Yes.
Kabisa. Thank you so much. Ahe. Sema baba.
Mi kitu ya kwanza
Sauti, weka microphone kwa mdomo boss.
nataka watu wakikula. So mi nitaanza kufungua business ya kuku za nyama.
Unauza nyama.
As in hizo ma broilers.
Nyama ya kuku. Okay, sawa. This week we have three great business ideas. Ndugu yetu hapa anasema ni biashara ya kuku ndio ataanzia mambo na nyama, watu wakule kuku, si ndio? Our brother here says yeye uko Maturukana mawapi apeleke nini? Apeleke dawa. Thank you so much. This other guy here anasema apate 100,000 aweke pool, akomboe nyumba na anunue drinks, watu wakule madrinks wakiwa wanatulia. Wapi makofi yao? Wapi makofi yao wote? Wapi makofi yao wote? Thank you so much. Na kwa sababu ya idea yako ya kuku unapata 5,000 Kenya shillings. You have the best. Eh? Eh? Watu wangapi wanasema watu wakule kuku? Ehe, baba. Baba. Hizi ni kuku mbili. Enda uchangamuke. Enda uchangamuke na kuku mbili. Watu wangapi wanasema watu wacheze pool waki Enda utafute license ya pool kwanza. Songa karibu. Thank you so much. Wapi makofi ya Kiplanga? Amesema yake ye haraka haraka kapikipiki, si ndio? Kia 40,000, si ndio? Zingine aweke kwa dawa. Dawa ifike wapi? Pokot, Turkana. Nisaidieni kuhesabu. Ngapi? Wapi makofi yake? And I'm telling you, everybody is a winner on Jalang'o with the Money, even back there on the street. We gave somebody 10,000 Kenya shillings to spend in 5 minutes. Wacha tuone watu walifanya nini or what people think when they get money. We will be right back.
The fastest spender on Jalang'o with the Money.
Tumeamua kutoka boda na sasa tumeingia capital city ya Buruburu. Tuko hapa kufanya fastest spender. Kipindi ni Jalang'o with the Money na mimi ni wenyu Mandoch. Tunataka kuona ule mtu ambaye ataweza kutumia 10,000 kwa dakika 5. Sasa haraka yake ndio itamsaidia. Twende tuone. Nani yuko tayari? Ati nipatie madhe? Madhe mimi wananiambia nikupatie. Ai madhe chukua. Madhe chukua. Ay, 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 ay. Madhe ndio hii. Watu wamesema ni wewe. Watu wamesema ni wewe. Madhe watu wameamua ni wewe. Madhe, si ndio hizi? Watu wamesema. Madhe amesema hataki na hataki. Wacha tuone ule mtu mwingine ataweza kutumia 10,000 kwa dakika 5. Kaa na mimi. Nani yuko tayari? Watu wa Buru mnaniangusha. Nani? Nani yuko tayari? Nani? Brother, uko tayari? Brother, uko tayari? Ona brother anatoroka. Watu wanatoroka pesa. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Mzee yuko karibu. Kuja mzee. Hapana mzee. Mzee usiende bana. Mzee, tafadhali mzee. Tafadhali fanya shopping. Mzee, tafadhali. Ona venye nakimbiza watu. Ukweli watu wa Buru ni mababi. Madhe, wewe uko tayari? Si nitakueleza venye inaenda. Haya, hii pesa ni 10,000. Hii ni moja. Hii ni mbili. Hii ni tatu. 10. Wewe unaishi hapa Buru? Unaishi hapa? Haya, mimi nataka hiyo pesa. Unaona mahali umesimama? Hapa hivi kwenda hivi na kurudi hivi na kutoka hivi. Hii boda ndio hii yetu. Utumie hiyo pesa yote kwa dakika 5. Na mimi nataka usinunue kitu mara mbili. Ile kitu utanunua kwa dakika 5. Na ukishindwa mimi unirudishie change.
Nikupe pesa yako.
Ile kitu hautakuwa umenunua. Uko tayari? Uko tayari? Sasa Madhe ameamua hayuko tayari. Mimi nahamia Buruburu. Mnasema kuna njaa, Buruburu watu wameshiba. 10,000 zako 10 rudi nazo nyumbani. Na hivyo ndio nimeamua. Watu wa Buruburu, I respect you. Wacha nirudishe pesa kwa mfuko. Hii ndio itanihamisha hii. Naenda kutafuta gari. Kesho nitakuwa naishi Buruburu. Hata mkileta hizo pesa za bure sitaki. Ni mimi wenyu Mandoch. Kipindi ni Jalang'o with the Money.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
I'm telling you, this is where you come and showcase your talent. The platform that gives you the chance. Kama we ni acrobat, kama we ni juggler, kama we ni dancer, kama wewe ni poet. Leo nataka hata de moja model mazee, atuonyeshe tu kama ni model ukweli. Hey, we ni model? We ni model? Simama hapa. We ni model?
Eh.
Sijui model walianza kuwa wafupi lini, lakini ni sawa tu. Wewe model wapi?
Ma event zozote nikisikia naenda tu.
Wewe itwa kufanya vitu kama hosting, nini, ushering?
Za freelance.
Za freelance tu. Una model? Unaweza katua mpaka pale tukuone? Ehe. DJ Kamjo, DJ. Piga moja round tukuone. Ehe. I need one more, one more, one more, one more. One. Sema baba.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Simiyu.
Simiyu.
Yeah.
Talent yako ni gani?
Mimi ni msee napenda kumimic watu.
Leo utamimic nani?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali. Haya, twende kazi. Jicho Pevu.
Ni katika kipindi cha Jicho Pevu ambapo tunakuletea kipindi cha nguo yangu chaguo langu. Zimekuwa pata nishike kati ya makanga na wanadada ambao walikuwa wanavalia zile siketi fupi, kwa njia ya kimombo micromini. Kwa vile serikali ya Kenya iliamua kutetea haki za akina dada, mkuu wa majeshi Rais Uhuru Kenyatta aliamua kuteua kikosi maalum cha kudili na wale ambao walikuwa wanavua wasichana nguo. Kikosi hicho ambacho kinajulikana kama Anti-Stripping Unit. Nduru za kuaminika zinasema ya kwamba wanaume ambao mko na tabia ambayo inajulikana kama timu mafisi, kaeni chonjo, kwa maana hakuna mzoga, minisketi itakuweka ndani. Wacha tufunge na maombi ya mbusi.
Maombi ya mbusi.
Of course ni Yesaya. Aye na safara mofa ya gwanda ya kwoma ya. Akwama kwamila dema Babylon dema kwamila dema rrrr. Rrrr. Rastamanabo. Hakuna cha.
Thank you so much. Thank you. Igwe. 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 Thank you. Thank you so much. These guys are mad talent. Talent, everything that you've ever thought about. This is where you come and find it. And today, next on stage, we have the greatest, the greatest, greatest raga artist is trying to start his work pole pole. He's called MB Dogg. Wapi makofi ya MB Dogg? MB Dogg niambie.
Yo, yo, wagwan people. Are you ready for the dance hall? DJ Kamjo, run it now.
DJ Kamjo, twende kazi.
Crazy Dog, where you there now? Kamjo, pull it, pull it. Yo, yo, are you ready for the dance hall? So, wave in the hand now. Wave in the hand, wave in the hand, wave in the Corporal, wave. Twende. Easter party's on. Everybody come on clean, come on fresh. Everybody looking, party's on. Gyal a bob up on the track we sing. Everything nice, everything crisp. Party's on. Everybody come on clean, come on. Everybody looking, party's on. Gyal a bob up on the track we sing. Everything nice, everything. So me say doctor, the day, everybody pop up. Original things on, me no way and no cup. This is how we party. This is how we pop up. Everybody dancing, every oh, Easter party's on. Everybody come on clean. Me want a girl for me side, just me what on it. Tell her broke down and set and buck it. Party's on. Everybody come on.
Thank you so much, MB Dogg. Wapi makofi? Watu wangapi wanapanda dancehall hapa? Watu wangapi wanapenda dancehall? Aya, thank you. Thank you sana. Ladies and gentlemen, and for the love of dancehall, we're still going gospel this week, and it's a gospel dancehall artist who is closing our show to this evening. Put your hands together for Hope Kid General. General mwenyewe Hope Kid. Hope Kid, uko wapi mtu wangu?
Oh na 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 na.
Hey.
Yes man.
Hey. Yes man.
Me I say, me I say, me I say. She's a righteous girl, bring upon them righteous man. With no conscious plan, she make them like the Alcious pan. She's a seducer, a Christian man accuser. All time she's a bruiser, and all she wants is you, sir. Say all the pastors, all the worst time ushers and interpreters, anointed intercessors, and all the preachers, them all she wants is healers. Are you ready? Are you ready? Let Jesus save you.
Ati nini? Before she shaves you. Nani ananyoa watu? Pande hii? Let Jesus save you. Before ati ananyoa nyoa. Si wasikia ati nini? Asante sana.
Okay. Thank you, thank you so much. That is Hope Kid. Ulikuwa nadhani siku moja utawaitoa album wewe?
Ngumu sana.
Ngumu, si ndio?
Ngumu sana.
Kwenyu ni Komarock ama ni wapi?
1960.
1960 ama ukipenda Kayo.
Yeah. Kayole.
Kayole mtu wangu. Wow. Yaani wasanii wengi wamekuja hapa na kwao ilikuwa tu ni Kayo. Kayole na wapi? Masimba, kanisani, Sabasaba ama wapi?
Kayole nilichora jina movement.
Ehe.
Nilikuwa na hama tu.
Ulikuwa na kusonga utoke hapa le.
Sikuhama, kusonga. Unajua kuhama ni utoke Kayole uende West.
Ehe.
Ukitoka Kayole uende Kayole, hiyo ni kusonga tu.
Ni kusonga ulisonga. Oh.
Nilisonga.
Oh, ulitoka Masimba mkaenda Sabasaba.
Nikaingia Soweto.
Ukatoka Soweto mkaingia kanisani.
Nikaingia tena kona. Yeah.
Wow. Up to today ngoma ngapi?
10 tracks.
10 tracks.
Yeah.
Iko kwa hii album yako?
Yeah, iko kwa album.
Kwa album 10 tracks.
Yeah, 10 tracks.
The two biggest hits zenye zilikutoa nje ni
The first one was Like a Dream.
Like a Dream.
That was my first single.
Like a Dream, Like a Dream.
Yeah.
Ehe.
Then I did Holiday.
Holiday.
Yeah, with Altamin.
Altamin.
Yeah.
Wow. Now, who spotted you from where you are? Ulitoka, unajua huwezi tu tokelezea alafu uingie kwa studio. Oh, it's my dream, dream. Lazima kuna mtu alikuona, mtu alikushika mkono hadi pale uko leo.
All along I was working with DK kwenye beat vile yeah.
DK kwenye beat.
And ni ule mse alikuwa tu ana believe, alikuwa ananiambia siku yako itafika. So when the time came, alini introduce to the right people. That's when nilikam kujua System Unit. Na funny enough, hao ndo walicater for like my first single because waliona talent wakasema wacha to show the world.
Wapi makofi ya System Unit?
Yeah.
That will be Mr. and Mrs. Muraya, ama ukipenda DJ Mo na size 8 if you're watching.
Yeah.
Ni sawa tu. Alafu thank you so much. Why the name Hope Kid?
Why the name Hope Kid? For me, naweza sema ina define. Mali nilitoka nilikuwa na hope fulani. And then yeah, it's a name I was given.
Hope.
Nilipatwa mahali na bishop fulani nikiongelesha wasee. So alikuwa anauliza wasee, ako wapi ule Hope Kid, ule kijana anawapeanga hope?
Ule kijana kuja na hapa na wapatia hope.
Sasa watu walikuwa wananitafuta na hiyo jina. Na ihepa nasikia, wewe uliitwa Hope Kid, wewe ni nini? Wewe tulia, ule ni emoji.
We ndio Hope Kid. Patiana hope wewe. Pasi Hope ndio huyu. Sasa hapo ndio jina yako ikatokea.
Yeah. Yeah.
Oh, mtaani kuishi when growing up kulikuwaje? Kila siku nyama, chapati, kuku, dina, ehe.
Ilikuwa no. Ai, ndondo bana.
Tupatie story ya dina, ehe.
Ndondo bana.
Madondo tu.
Watu wangapi wamekula kitu inaitwa chafua? Mmechafuliwa eh? Kuna hoteli fulani ilikuwa inaitwa Babylon. Wanajua Babi ilikuwa Soweto.
Babylon.
Babylon, hoteli fulani manze, ulikuwa ukienda na mbao uko na chafua na avocado.
Ehe.
Yaani kila siku.
Ehe. Unacheki hao ni mafans wako, your age mates and everything.
Yeah.
What can you tell them?
I'm not perfect. That's one thing me ambia wase. Don't expect me to be God. I'm not perfect. Me you fall, me you rise up again. So usi expect kuona Hope Kid akiwa perfect. Because ukiangalia nikiwa perfect, trust you me, ile time ndakufail you'll walk away forever.
Ndio.
But ukiniangalia as a normal person, nikifail leo kesho utasema nimelearn this from you guy.
Ndio.
Yeah.
One last word for these great guys before we close the show.
One last word. In life, don't look for shortcuts. Always tafuta ile njia straight. That somebody somewhere anaweza sema, somebody somewhere anaweza sema, if this guy alipitia hii na akapass, mbona mimi nitumie shortcut? You don't know nini iko nyuma ya shortcut.
Wow.
Always look for the long way.
Ladies and gentlemen, and at that point we close the show this beautiful Sunday evening.
Yeah.
Follow us on Facebook, Jalang'o with the Money, or on Twitter at KTNJWM Show. On Instagram, the same JWM Show, and you will be knowing when to be here. But just know each and every Friday, we do it here at KTN Mombasa Road. And until next week, Hope Kid singing his monster hit, Holiday.
Yeah.
Put your hands together for the main man, DJ Krowbar. Twende.
Nisaidie mkono moja hivi. Let me see. Jalasi, unajua kukatika kweli? Are you ready? Are you ready?
Twende.
Are you ready?
Aya, nipe hivi. Mark time hivi pole pole.
Kila mtu hapa. Nasikia.
Nipe hivi.
What a beautiful thing that me see. Bridging's happy and them dancing.
Aya, nataka ubembeleze mguu moja.
Papa there, mama there, everyone present and we raving.
Are you ready? Are you ready? Nipe hivi.
In Kisumu, them party like so. In Mombasa, them party like so.
Umeshika hiyo? Umeshika pole pole tu hivyo. Nataka unibadilishie hiyo mguu ingine. Are you ready?
Twende, one more time.
Are you ready?
Take it away.
Acha mimi. Aya, nisaidie kama unaijua. What me say that celebrating we never faking. Salvation we never losing. Jesus Christ man be the real king. If you not know, now you know. Get your praise up. In any place, in any yard. Down your record, down your uptown. Never lose hope, never lose faith. Is alive with the sun, so we party like so. So me call them up, I let them in Facebook. Feedback massive, party up full.